Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin. Pia pana faida pale, miongoni mwa faida kwa itaifanya hii ndio ya 30. Tunasema asailuna lit'alim hum alladhina yantafi'una bil ayat wal ibar, wale wenye kuuliza kwa lengo la kutaka kujifunza ndio wanaonufaika na ayat na ishara mbalimbali na mazingatio, wanaonufaika na ilmu yenye manufaa, kinyume na wale wenye kupuuza au wale wenye kuuliza kwa lengo la kutaka kujaribu watu au kwa lengo la kutaka kujionyesha kwamba wao wajua, kwamba huyu mpaka kuuliza swali hili, huyu ana elimu huyu. Kikaa badala ya kuuliza dini yake, mambo ya msingi ya itikadi yake, au mambo ya msingi yanayohusu tahara yake, pengine tahara yake pia ni mtihani, jambo la msingi au mambo ya msingi yanayohusu ibada zake na namna kuzitekeleza, kwamba wapi pataharibu ibada au nifanye vipi. Yeye atakuuliza sasa, yule Nabii Musa ile fimbo yake ilikuwa ni ya mti gani? Wewe kuhusu nini? Mbona hapa katika Qur'an anasema inna inna inna, sasa hapa vipi hapa? Ajifanya ajua, kumbe kasikia makadiani au kasikia sijui mafalsafa huko, lakini ili mradi atakuchokoa chokoa maneno kama vile ana ufahamu mkubwa. Watu hao wapo hakuna. Akishakuona umesoma ataka kujaribu hivi. Vipi hapa? Watu namna hii hawapati faida yoyote katika dini yao. Majibu yao ni kwamba sijui, niambie wewe. Sasa huyu Adamu huyu na mkewe walioona vipi? Sasa huyu si alikuwa mwanawe huyu? Alafu hao watoto ambao walikuwa waoana hao. Kwa sababu wewe mwana haramu. Si babako kazaa haramu, babako Adam. Usimjibu hivi, mtapigana. Ni kwamba yule asema vile ataka kujitukana. Wewe kuhusu nini mambo? Yaani nauliza mfano maswali kama hayo, ya kuhusu nini wewe? Umeelewa? Kwa sababu anauliza lakini si kwa lengo la kutaka kunufaika na ilmu. Ataka kujaribu, ataka kuchokochoa maneno basi. Na hii ndio tabia ya Waislamu wengi. Yaani mtu hajui chochote kuhusu tahara yake, ukimuuliza vichanguzi vya udhu ni vingapi hajui. Anamwambia sasa wewe baba, wewe ukifanya vitu gani udhu wako umechanguka? Hajui. Sasa mbona uulize mambo haya, usiulize hili, mimi nikwambie nikufundishe. Ni mambo mangapi yenye kuharibu swala yako? Ukisimama kuswali, ukifanya moja katika swala yako imeharibika. Wajua? Ah, sijui. Sasa siulize. Wewe sijua nguzo za la ilaha illa Allah, kwamba la ilaha illa Allah ina nguzo ngapi? Kalimatu tauhid. Masharti yake ni mangapi? Hujui. Uliza sasa. Umepata mtu anayejua, muulize akufahamishe. Leo waleta mambo ubaramaki hapa kuuliza mambo ya kipumbavu. Sasa hizi aya, laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatun lisailin. Lakini sailina kina nani? Wale asailuna litta'lim hum alladhina yantafi'una bil ayati wal ibar. Ni hao. Sasa wewe ndio tabia yako hiyo. Ndio maana Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, masahaba baadhi wao na watu wengine wakawa wanamshangaa, anna laka hadha alilm, wewe umetoa wapi elimu hii mtoto mdogo wewe? Akasema lisanun saulun wa qalbun aqul, ni ule ulimi wenye kuuliza mambo ya kielimu ya kisawasawa na moyo uliojaa akili. Nauliza mambo ya maana mimi, ndio maana nikapata hii ilmu. Na wauliza wakubwa, watu waliodiriki. Yeye alikuwa akihangaika akimtafuta Ibn Mas'ud kina nani, wale watu wakubwa waliomdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawapita wale watu waliomzidi yeye kiumri, kwa sababu yeye alivuka mapema akauliza. Wao wengine hawakuuliza, walikaa tu. Haya, hili ni jambo la tufundisha sisi katika maisha yetu, tunapopata fursa za kukutana na watu wasomi, watu wenye ilmu, kuwauliza mambo yenye manufaa na sisi. Wakikutana na wazee na watu wazima, waulize mambo ya zamani yenye maana, sio mambo ya kijingajinga. Enzi zenu vipi, mlikuwa mpigana sana eh? Itakusaidia nini sasa? Leo kuna watu ukiwauliza ukoo wao na nasabu yao hajui. Kwa nini? Kwa sababu zake amewadiriki, wamekufa, hakuwauliza, hakuwa na akili ya kuuliza. Hawa ni wengi wengi tu, usiwe katika wao.
Katika faida ambayo tunaipata pia kwenye aya hizi, dhawul masalih qad yajtami'una ala hadafin mushtarak walau kana fi khatar wa darar. Siku zote watu wenye maslahi kwenye mambo yao mara nyingine wanakutana kwenye lengo moja. Tena hawa watu wenye maslahi ambayo pengine wakawa wana fikra tofauti, huyu hamkubali huyu, huyu hamkubali huyu, lakini limetokea hili lenye maslahi pamoja na wao, wanaweza wakaungana hata kwenye jambo baya, jambo lenye madhara. Na ndio maana ajabu utawaona ndugu 10, si ndugu wa 12 hawa, Yusuf na ndugu yake Binyamin na hao wengine 10. Sasa hawa 10 wote walikusanyika juu ya kadhia moja tu, pamoja na kwamba mambo hawa waliokusanyikia hayalingani na umri wao wala malezi yao waliopewa na baba yao, lakini walikusanyika juu ya jambo baya kabisa. Kwa hiyo inawezekana watu wenye fikra tofauti au mielekeo tofauti wakaungana katika jambo moja lenye kuwashirikisha, maadamu waona lina maslahi na wao, wakaungana. Kadhalika katika faida, alquwa walkathra turithu alghurur, nguvu na wingi unaweza kuwatia watu hadaa. Mtu anapokuwa anajiona ana nguvu au ana wingi wa watu, anaweza kupatwa na hadaa katika mambo, akaanza kutumia ubabe wake kwa sababu ana nguvu, akatumia ubabe wake kwa sababu ana watu. Wapi hapo? Wa nahnu usba. Njama zote hizi na uhasidi umekuja kwa madai kwamba wa nahnu usba, na sisi ni kundi kubwa. Kwa nini apendwe Yusuf peke yake na ilhali sisi tupo na ni watoto wake na sisi ni wengi? Ule wingi wao ndio uliowafanya wayafanye haya mabaya walioyafanya. Lakini pia alhasudu la yasud, pia tunasema alhasidu la yasud. Siku zote hasidi hawi bwana, atabaki kuwa duni, atabaki kuwa dhalili. Mtu hasid mwenye husda hawezi kuwa bwana. Al-Imam Al-Qushairi rahimahullahu ta'ala katika Lataif al-Isharat anasema, lamma hasadu Yusufa ala taqdimi abihim lahu lam yarda. Asema lamma hasadu Yusuf ala taqdimi abihim lahu, walipo muhusudu Yusuf kwa vile baba yao amemtanguliza, wakafanya walioyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala akalipindua lile jambo lao, badala ya kufikia malengo yao ya kutaka kumdhalilisha na kumtowesha Yusuf, atoweke, ikiwezekana wamuue au wampeleke mbali huko, na wao ndio wawe wakubwa mbele ya baba yao. Allah subhanahu wa ta'ala hakuridhia hilo, bali akawaweka wao mbele ya Yusuf, wa kharru lahu sujada, na matokeo yake wakamnyenyekea yeye. Sasa wakamnyenyekea yeye, wao si ndio walikwenda wakasujudu. Mwisho huko tutaliona hilo jambo. Na wenyewe pia wanasema atwalu nnasi huznan man laqa an-nasa an mararatin wa arada ta'khira man qaddamahu Allah au taqdima man akharahu Allah. Anasema kwamba yasemwa kwamba katika watu wenye huzuni ya kuendelea, watu wenye machungu wanaoishi katika hali ngumu, ni mtu anayetaka kulichelewesha au kumweka nyuma na kumrudisha nyuma mtu ambaye Allah amemweka mbele, au anataka kumtanguliza mtu ambaye Allah amemchelewesha, amemweka nyuma. Yani ni hivi, katika watu wanaoishi maisha ya tabu katika huu ulimwengu ni wale wanaotaka kumwangusha na kumteremsha aliyekuwa juu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala akamnyanyua, au wanaotaka kumnyanyua mtu aliye chini. Wana mtu wao kwamba lazima umweke juu, ni kazi ngumu sana. Al-Qushairi anasema maneno hayo, anasema fa ikhwatu Yusufa aradu an yaj'aluhu fi asfali al-jub, ndugu zake Yusuf walikusudia kumweka chini huko kwenye kisima. Farafa'ahu Allahu fawqa sariri al-mulk, Allah akamnyanyua akamweka juu ya kitanda cha wafalme, kwenye kiti cha enzi cha ufalme, kutoka kwenye kina cha kisima mpaka kwenye kiti cha ufalme. Haya ni katika ambayo ameyafidisha, ameleta faida al-Imam al-Qushairi kupitia Aya hizi katika fawaid. Kadhalika katika faida, labda niishie hii na hii au inayofuata, mtaniambia ni ngapi kwa mujibu wa urasmi. Sasa ya ngapi? 34. At-tanafusu ala adh-dhuhuri yuaddi ila idmar ash-sharr. Siku zote watu kushindana kwa kutaka ukubwa na kutaka kudhihiri, huyu awe juu yule awe juu, kunapelekea kwenye kuficha shari ndani yake na watu kuwekeana vinyongo. Siku zote watu wanapokuwa wanashindana na lengo lao ni kutaka ukubwa, kwamba fulani kwa nini yuko juu yangu, mimi lazima niwe juu, kwani yeye nani? Ukawa washindana sasa, na wewe ukaona mbona nataka kunishinda, washindana naye tena. Haya mambo yanazua vinyongo katika nafsi na kuficha shari, watakhallus min al-aqran. Kwa hiyo ikitokea fursa yoyote, hapa hapa dharba inapiga hii. Hapa wataka munafasa hawa ndugu zake Yusuf na Yusuf, sawa, ili na wao wawe, kwa sababu yakhlu lakum wajhu abikum, utatakasika kwenu nyinyi uso wa baba yenu, watakuwa watazama nyinyi tu. Yusuf hayuko tena. Haya, naendelea kidogo tena. 30 ngapi? Na 35, 36 au 37. Inna taubata alqatil maqbula, toba ya muuaji inakubaliwa. Al-Qurtubi ameeleza hilo kwamba katika aya hii kuna ushahidi kwamba tauba ya muuaji inakubaliwa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakuwapinga kwenye kauli yao hiyo, watakunu min ba'dihi qauman salihin. Faida nyingine, muzahamatu ahli alfadli bighairi haqq min alakhlaq as-sayyi'ah, kutaka kushindana na kusongamana na watu wenye fadhila na kusongamana nao pasi na haki ni katika tabia mbaya. Watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha, kutaka kusongamana nao na kushindana nao pasi na haki ni katika tabia mbaya. Al-Imam Ibn Ashur anasema wa hadhihi ayatun min ibari al-akhlaqi as-sayyi'a wa hiya at-takhallus min muzahamati al-fadil bi fadlihi liman huwa dunahu fihi au musawihi bi'idami sahib al-fadl, wa hiya akbar jarima لاشتمالها على الحسد والإضرار بالغير وانتهاك ما أمر الله بحفظه، وهم كانوا أهل دين ومن بيت نبوة، وقد أصلح الله حالهم من بعده وأثنى عليهم وسماهم بالأسباط. Lakini kwa ufupi ni kwamba haifai kufanya muzahama, kutaka kushindana na ahlul fadli katika nafasi zao pasi na haki. Watu kushindana kwa haki ndilo jambo linalotakikana. Fulani kasoma na mimi ngoja nisome niwe zaidi yake, sio dhambi. Fulani ana mali, wacha na mimi jitahidi nimpite. Fulani ana cheo fulani, na mimi nitajitahidi mpaka nivuke pale. Mkafanya munafasa katika mambo kwa njia zinazofaa, ni jambo la kheri. Fulani kafanya kheri hii na kheri hii ni kubwa, kaisaidia dini, huyu atapata ujira mkubwa mbele ya Allah, na mimi nataka nifanye zaidi ya hivyo. Hivyo inavyotakiwa. Fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, katika kuyapata hayo ni washindane wenye kushindana. Kwa hiyo mashindano ya haki yapo na tushindane katika hilo, sio mashindano ya batil. Sawa? Mwenzako akishindana na wewe kwa batil, wewe shindana naye kwa haki. Hiyo ndio kaida yako na ndio kanuni ya maisha yako. Umeelewa? Haina maana kwamba haifai kushindana au kutamani na wewe ufike katika martaba fulani. Hapana, akili zitadumaa. Watu lazima washindane katika khair. Amehifadhi Qur'an, hata mimi ngoja nihifadhi bwana. Watoto wake wamehifadhi, na pia watoto wangu mimi nataka wahifadhi. Ni jambo la khairi, lakini si kwa fakhar. Ikiwa malengo ni kujifakharisha, hapo utafeli. Hapo utafeli. Tumeelewa? Aya tosha bwana. Haya tunayapata kwenye aya zipi? Mbona mseme? Ukiulizwa hilo linasemwa kwenye aya gani?
Nasemaje? Kushindana na watu wenye fadhila pasi na haki ni katika tabia mbaya. Ahabu ila abina minna. Aya ngapi? At-tanafusu ala adh-dhuhur yuaddi ila idmar ash-shar. Watu kushindana katika kutafuta ukubwa au kujidhihirisha, kutaka kudhihiri kunapelekea kwenye kuficha kinyongo na shari ndani ya nafsi. Umepata wapi aya hiyo hiyo? Uqtulu Yusufa au itrahuhu. Almaqasidu sharifa la yatawassalu laha ila biwasaili sharifa. Malengo mazuri hayatakikani kufikiwa ila kwa njia nzuri. Malengo yako mazuri na nia yako ni nzuri, basi itekeleze nia yako nzuri kwa njia nzuri. Ndivyo inavyotakiwa, kwa sababu alghayatu la tubarriru alwasila, lengo halitaweza kusafisha njia. Kwamba wewe wataka ufike pale mahali pazuri, lakini kufika kwako kutapelekea kukanyaga kanyaga watu na kuwaudhi. Kwa sababu lakini yangu nzuri, kwa sababu mimi nilikuwa nataka kufanya. La, mambo mazuri na malengo mazuri, makusudio mazuri, basi hutimizwa kwa njia nzuri. Tumelipata wapi? Hawa wataka ukaribu kwa baba yao, wanaona kwamba Yusuf yuko karibu zaidi kuliko wao kwa baba yao. La Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dhalalin mubin. Baba yetu kwenye makosa ya wazi, kwa sababu ampenda sana Yusuf na ndugu yake. Kama nyinyi mtaka kupendwa, tumieni njia nzuri za kuwafikisha kwenye mapenzi ya baba yenu, si kwa njia hii mbaya ya kutaka kuua. Wa inna na'jab min haula'i al-adhkiya al-munsifin yuriduna an yakhluqu al-fadila, yani fadilata tawajjuh abihim ilayhim min jarimatin hiya min akbar al-jara'im ba'da ash-shirk billahi ta'ala. Twashangaa hawa watu wazuri, watu wenye akili werevu, watu waadilifu, wenye insafu, wanataka kutengeneza fadhila ambazo ni fadhila za kuelekewa na baba yao kwa kutumia jarima, kosa ambalo ni katika makosa makubwa baada ya shirki billah, kuua. Kwa hiyo malengo mazuri hutumiwa njia nzuri. Lakini pia katika faida tunazozipata, na hili nilihitaji mwanzo mwanzo wakati tuendelee kusoma, wengine wakaliandika kwamba wanapopatikana watu wenye akili, japokuwa ni wachache, watu wenye akili wenye kunasihi, basi hupunguza kupatikana shari na hatari katika jamii. Unaona, ilipokuja rai ya kwanza kwamba uktulu Yusufa, alipatikana mmoja wao miongoni mwao aliyesema la taktuluhu, msimuue, lakini jamaa wangemuua kweli. Kwa hiyo kupatikana watu wenye akili wenye kunasihi chechesha zile shari na kuzifanya kwa uchache. Haya yameelezwa na wanazuoni akiwemo Ibn Ashur katika tafsiri yake. Nyingine ili tufike 40, ikifika 40 niambieni. Inapendeza, ndivyo inavyotakiwa. As-satru ala al-musii rajaa taubati, kumsitiri mwenye kufanya jambo baya kwa kutarajia kutubia kwake. Al-Imam Al-Alusi rahimahullahu ta'ala anasema wa innama lam yudhkar ahadun minhum bismi satran ala al-musii, hakutajwa mtu yoyote katika wao kwa jina lake kwa ajili ya kumsitiri mwenye kufanya jambo baya. Yule aliyetoa rai hiyo hakutajwa. Wa kullu minhum lam yakhlu min al-isaa, na kila mmoja katika wao hakuna aliyesalimika aliyepukika na kufanya ubaya. Kila mmoja pale ana ubaya wake aliofanya. Wa intafawatat maratibuha, hata kama daraja zake zimetofautiana, daraja zao za ule uovu umetofautiana, lakini kila mmoja akakosea pale. Ila huyo aliyetoa rai ya kuuawa, huyo ametoa rai mbaya sana, hakutajwa, lakini kwa kutarajiwa kwamba atatubu. Ngapi? 40. Mmetimiza 40 nyote? Haya.